Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia.
Some of the worst criminals in the world have been very popular.
We are the majority.
Hata mimi nimetosha sasa kuwa na boma langu.
I would not allow my deputy president to be humiliated.
Uhuru, wasikia haya maneno?
Ah, namna gani bwana?
Mchecheto.
We are the majority. We are the majority. We are the majority.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli anavyosema vile, na huwa hasiti kurejelea swala hili.
We are the majority. We are the majority.
Bila shaka huwa anasema mbiu ya mgambo imelia, lakini pia haachi kusema analofikiria kuhusu baadhi ya wanasiasa.
Chanzi sana.
Lakini huu ushenzi kisiasa unaelekezwa wapi? Mwanasiasa mradi awe popular au na umaarufu anachukua afisi. Vipi Miguna?
Some of the worst criminals in the world have been very popular.
You mean vigezo vipi sasa tuvichukue Miguna basi?
Hitler was very popular in Germany in 1932 and was made Chancellor of Germany in 1932. Doesn't mean Hitler did not perpetrate a Holocaust. There was a time Idi Amin was popular in Uganda. There was a time Bokassa was popular in Central African Republic. There was a time Mobutu Sese Seko was supposed to be popular in the former Zaire, now Democratic Republic of Congo. Popularity is not the issue here.
Na katika nchi ambayo masuala mengi hufanyika, mtalitekeleza hili vipi?
Kiongozi fulani, oh, umeenda huko. Sasa miaka hii ambayo sisi tumefika, sisi ni watu wa kusema umeenda huko, umeenda huko, na tumekuwa siasa miaka mingi.
Wewe inasemekana umekutana na Ruto mara nyingi sana, lakini kisiri kisiri, kipo waenda kufanya kule?
Na kuongea na mtu si umemuunga mkono mambo yake. Sangine umeenda tu umsikize, na wewe pia umwambie mambo yake. Na ikiwa wewe unatafuta kiti, mpaka uongee na watu wote, uone yeye anaweza kupa support, pengine yeye pia anasema unipe support kwa sababu hii na ile, na pia wewe useme mimi nataka pia support kutoka kwako kwa sababu hii na ile. Lakini inafika wakati hata ukiwa kijana unaambia mzee, hata mimi nimetosha sasa kuwa na boma langu, nionyeshe mahali naweza kujenga.
Mnataka uongozi magharibi ama uongozi wa taifa?
Mkuje mtuambie sisi hapa Kakamega ati sasa governor sio flag bearer wa ODM, ndugu yangu mtajipaka pekee. Sisi tunataka kuona huyu governor kwa hizo viti tatu, president, deputy president ama prime minister. Kama hiyo huyu governor hatakuwa, mimi sitakuwa mahali popote penye mtakuwa.
ODM.
Wengine wanafikiria kwamba some people belong to the race of leadership na wengine ni kufuata tu, wengine ni wapiga kura.
Hata Kiambu kuna maneno. Miezi 13 takriban kabla ya uchaguzi, Gavana Nyoro na Seneta Wamatangi wanarushiana matanki kweli.
But you cannot be sitting there as a senator so that you can ask us questions showing that we are not working just because we know that you want to run for a governor position.
Vipi tena?
How can you run for a governor position and at the same time you are showing that we are working? I'm inviting you here to the field because this is where the politics is. Let's stop the politics of Senate. Campaign does not take place in Senate.
Mtaki Wamatangi aulize maswali.
Any funds that are set aside, do not go to invest those funds in other projects before you can ensure that your people are alive.
How can you run for a governor position and at the same time you are showing that we are working? I'm inviting you here to the field because this is where the politics is. Let's stop the politics of Senate. Campaign does not take place in Senate.
We are now looking at the Auditor General's reports, which were given that were auditing the use of COVID funds 19.
Kipi kikubwa unaona kina msukumo Wamatangi Nyoro?
Campaign takes place in Kiambu here. Kuja tukutane hapa kwa uwanja.
If for any reason we find that there is one penny which has been misappropriated, we will hold people to absolute account. You cannot steal from the dead.
Na vita vya naibu rais na rais vingalipo. Ruto.
Very many deputy presidents are fought.
Hiki kilio kitakoma lini jamani?
Given an opportunity, I would not allow my deputy president to be humiliated the way former deputy presidents have been humiliated and the way I have been humiliated.
Are you sure you are still serving the same government? Utakubali hayo?
I will not allow.
Chanzi sana.
Uhuru, wasikia haya maneno?
Ah, namna gani bwana?
Mambo yalianza kwenda segemnege kutoka wapi?
We had a different style from 2013 to 2017.
Ulianza kukereka wapi?
The space I occupied before was taken up by other people.
Uko na mbio sana eti, Uhuru. Huyu kijana unasema na mbio sana.
Mimi sijali.
This is just a seasonal thing.
Ruto, punguza mwendo eti.
Can you produce any information that you have that in private or in public I have disrespected the president or tried to be the person I'm not.
Mimi sijali.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.